Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Itafanyika uwanja wa Uhuru Stadium, na tuna kila sababu za kuchagua Uhuru Stadium kwa sababu kwa mara ya kwanza tulivyofanya Afro East Carnival Dar es Salaam pale Tabata, impact ilikuwa ni kubwa sana, nadhani kila mmoja wetu anakumbuka. Naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine watu wengi walikuwa wanahofia kwamba sehemu uwanja utatosha, na kwa kweli tulijumuika kwa pamoja tukaburudika na kwa wingi sana. So tumeona kabisa kwamba Uhuru Stadium is the place that we can do this again one more time. Na lengo letu ni lile lile, kukutanisha culture zetu, kucelebrate culture zetu za East Africa, kufurahia muziki wetu, kubadilishana mawazo, kubadilishana ideas, lakini pia kukutana katika stage, jukwaa moja ambalo linakutanisha wasanii mbalimbali wa Afrika Mashariki. So lengo letu ni hilo. Lakini pia Uhuru Stadium, ukizungumzia stadium, Uhuru Stadium unazungumzia uwanja mkubwa sana hapa nchini kwetu Tanzania, especially hapa nyumbani, especially hapa Dar es Salaam. So ina uwezo wa kubeba uwanja. So niwakaribishe sana yeyote ambaye anatizama sasa hivi kupitia chombo chake cha habari pendwa, lakini pia anayetazama, anayeshuhudia live kupitia TV number 1 TVE Tanzania, au pia kusikiliza EFM, na yeyote ambaye anafuatilia kupitia vyombo vya habari vyote, media zote ambazo ziko hapa. Tuwatangazie tu kwamba tarehe 29 mwezi wa 5 Afro East Carnival itakuwa ni Uhuru Stadium. Viingilio kutakuwa na normal shilingi 5,000, lakini kutakuwa na shilingi 10,000 na kunakuwa na VIP. Na kwa namna moja ama nyingine niwahakikishie tu kwamba nitajitahidi kwa uwezo wangu kuhakikisha marafiki zangu wote ambao labda tumefanya ngoma za pamoja au tuna ushirikiano mzuri au tunafahamiana vizuri musically, basi wawepo. Wakati tunaanza Afro East ya mara ya kwanza tulikutana na changamoto za kutokufanya visas za mapema, na ndio maana uliona watu kama Awilo Longomba, mtu kama Skills wa kuweza kuwasili kwa sababu visa zilichelewa, lakini this time around my team wameni promise kwamba kila kitu kitakuwa organized mapema na marafiki wengine pia tujumuike kwa pamoja tuweze kucelebrate African music, lakini pia tu celebrate culture zetu pia. So niwakaribishe tu sana kwenye Afro East Carnival tarehe 29 mwezi wa 5. Ushirikiano wenu ndio kitu pekee ambacho kinaweza kutufanya tukanyanyua sanaa yetu ya Kitanzania, na wasanii wenu mnapotusupport na tukaja kupata mafanikio na kusaidiana sisi wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu familia zetu kubwa ni za kimaskini. So mfikishie mwenzio, mwambie Afro East Carnival is back tarehe 29 mwezi wa 5 Uhuru Stadium. Na kama nilivyosema mwanzo kwamba hii ni press conference ya kwanza kabisa ya kuannounce. Siku hadi siku kile kitakachokuwa tunaendelea tulikuwa tunaitana na tunaambiana. Naamini kuelekea Afro East Carnival tarehe 29 Mei kutakuwa na press conference nyingi kidogo tofauti tofauti, kwa sababu hata wasanii pia watakuwa ni wengi. So na watakuwa wanafika kwa season, wasanii tofauti tofauti, kwa kila wasanii ukiwa wanafika, tuangalie jinsi ya kufanya ili tuweze kuwa tuna update watu mtaani kwamba okay, msanii fulani kaja kajiandaa hivi na huyu kaja kajiandaa hivi. Nadhani utaratibu utakuwa tunatoa. Tukuombe tafadhali sasa hivi endelee kutufuatilia katika mitandao ya kijamii, follow official account ya Afro East Carnival, lakini pia follow our media partners TVE and EFM. Lakini pia ni kuombe tu register sasa hivi, naenda kwenye www.seek.com kwa sababu haya matukio yote na kila update zote zitakuwa live on seek.com. Seek ni applications ambazo kwa namna moja ama nyingine kunakuwa na virtual concert, na ukitaka kujua activities zangu zote, nafanya nini, ratiba yangu ya siku, naamka nafanya nini. So sasa hivi ni muda wa kujiunga na seek.com. Nenda www.seek.com ili uweze kufuatilia kile kitu ambacho nakifanya, ratiba yangu. Na pia ni sponsor wetu na partnership wetu ambao tunaenda kufanikisha kwa pamoja usiku wa tarehe 29 ya mwezi wa 5. Tulifanya kwa pamoja Afro East Season 1 pale Tabata. Right now we are going Afro East Season 2 Uhuru Stadium. Lakini pia nichukue nafasi hii kukaribisha sponsors Tunahitaji sponsors kwa sababu lengo ni kunyanyua mziki wa Tanzania, lengo ni kunyanyua mziki wa East Africa. So the more tunavyozidi kuwa na sponsors tofauti tofauti na the more tunavyozidi kupata nguvu ya kufanya vitu vikubwa na vizuri zaidi vya kuwapendeza watu. So nichukue nafasi hii kuwakaribisha sponsors wote, milango iko wazi. We will need Telkom Campus ili tuweze kuuza tiketi mapema, na tunatarajia kuanza kuuza tiketi mapema sana mwezi wa 5 tunavyoanza. Tutatangaza tarehe rasmi kama alivyosema mwanzo kwamba endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia endelea kutazama TVE na kufuatilia media zingine zote. Siku hadi siku tutakuwa tunaendelea ku announce partnership, siku hadi siku tutakuwa tunaendelea ku announce kila kitu ambacho kinaenda kutokea kwenye Afro East Carnival Season 2 tarehe 29 mwezi wa 5 pale Uhuru Stadium, Dar es Salaam. Kuna lingine nimesahau, manager? So kwa leo asante. So kwa leo ningependa kuishia hapo. Nashukuru sana ndugu zetu waandishi wa habari kwa kuja. Tuendelee kushirikiana kwa pamoja ili kukuza mziki wetu wa Tanzania na kukuza mziki wetu wa Afrika Mashariki, kukuza mziki wa Afrika kwa ujumla. So karibuni sana kwenye Afro East Carnival tarehe 29 ya mwezi wa 5, Uhuru Stadium. Thank you so much.
Swali, Harmonize.
Lilihusiana na Afro East Carnival.
Sawa. Atajiuliza Mtanzania kwa nini season 2 na kwa nini Dar es Salaam? Kuna kitu labda uliona ukaona kuwa bado burudani hawajaipata vizuri. Alafu la pili nimeona TVE pale na EFM. Mara kwanza ile ya Tabata ilishia Clouds kama sikosei. Kuna changamoto yoyote au kuna kitu uliona labda kwenye promotion kilimiss ndio maana ukaona ubadilishe sponsor kwenye upande wa TV ama tu kutengeneza ladha na ushirikiano wa media zote?
Ningependa kuanza kulijibu hilo. Hiyo ndo raha ya kuwa na media nyingi nchini kwenu ambazo zote ni powerful na zinafanya kazi. Kikweli mimi nizipongeze tu hizo media zote ambazo wamezimention hapo, TVE pamoja na Clouds FM, Clouds TV na media zingine ambazo kwa namna moja ama nyingine labda tujapata wakati wa kufanya kazi kwa pamoja, lakini Harmonize ni msanii ambaye anafanya kazi. So nadhani Ibra atafanya kwa wakati wake, Angela atafanya kwa wakati wake, Kili atafanya kwa wakati wake, Chidi pia, hata wasanii wa nje pia. Just someone to sit kama mimi ninavyo explain up how I feel and how it's gonna be. Yeah.
Kuna kitu umekiacha record label nyingine, namna ambavyo
Hiyo sio issue yangu, mimi ni management, mimi ni msanii tu kama wasanii wengine, so our management they know.
Mbona Mjerumani hapo, lakini pia hatuja chopa tunaona na posti nje ya nchi vipi au anapeana likizo kidogo?
So I think yeah, I think that's the last one is the answer, proper one. Thank you so much. Vidox.
Range ya shemeji yetu ishatua.
Eh?
Range Rover shemeji yetu. Tutia neno kidogo tupate kupona.
Nashukuru sana, tunashukuru sana kwa kuja kushiriki hii press conference, lakini pia nafikiri Harmonize amezungumza mengi kama mkurugenzi, na kama alivyosema kutakuwa kuna sessions zingine tofauti tofauti, tutakuwa tuna interviews nyingi sana kuelekea Afro East Carnival ijayo. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa muda wenu, naamini kabisa nyie ni sehemu ya hichi kinachoenda kufanyika mwezi wa 5 tarehe 29. Na kwa sasa niwakaribishe kwenye ile iftari ambayo tume.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.